Mwijaku amemkutanisha Diamond Platnumz, Vanny Boy pamoja na Harmonize kwenye meza moja, na hii imetokea baada ya Mwijaku kuandika ujumbe mrefu sana kupitia IG yake akiwaomba wasanii hao watatu kupendana, lakini mwisho wa siku kuacha husda pamoja na wivu ambavyo vinafanya wasanii hao kuto kufika mbali katika mziki wao Bongo Flava. Sasa mambo akawa ni mengi kila mwanaume baada ya kuandika ujumbe huo mrefu kuonekana kama design fulani hivi Mwijaku kama anahitaji sana kurudi katika familia kwake ya Diamond Platnumz ama kurudi katika timu ya WCB alafu kuachana na Konde Gang Music Worldwide. Sasa mambo kama ni mengi kina mwanaume, lakini pia nikukumbushe hiki kitu ambacho endelea hivi sasa sio mara ya kwanza. Design fulani kama kuna siku ambazo zilikuwa zimepita bana, tulimuona Mwijaku alibadilisha profile picha yake katika Instagram page yake na akaweka profile picha ya Mama Dangote, alafu mwisho wa siku akaitoa. Sijajua sababu gani za msingi za kumfanya Mwijaku kubadilisha ile profile picha yake na kuweka picha ya Mama Dangote ambaye ni Mama Diamond Platnumz, na mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma. Kama unavyojua bana, Mwijaku na timu nzima ya WCB design fulani hivi kama hawana maelewano mazuri. Kwa hiyo kile ambacho alikifanya Mwijaku kikawashangaza washikaji wengi sana, alafu mwisho wa siku kama kile ambacho alikifanya akaja akatoa ile picha, alafu mambo akawa yameendelea, alafu kawa kuna ukimya fulani hivi ambao kwa namna moja ama nyingine watu walikuwa hawajaelewa kile ambacho alikifanya Mwijaku. Lakini hii ya mara ya pili baada ya kuandika kile ambacho amekiandika kupitia IG yake kuomba kwamba wasanii hawa watatu kuwa na upendo pamoja na kutooneana wivu pamoja na husda, na hii ikapelekea kusema kwamba labda Mwijaku anajaribu tena kurudi katika familia ya WCB, lakini wengine wakasema kwamba hapana, kile ambacho amekizungumza Mwijaku design fulani hivi kama amebase kwa Harmonize kuona kwamba WCB inamuonea sana wivu mtu mzima Harmonize, lakini pia husda ambazo anazifanya WCB kwa Harmonize zimekuwa zimezidi na zinapelekea kufanya mziki wa Bongo Flava kutoendelea mbele kinoma noma. Sasa mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia KIM Media, kwa sababu tumekuwa nafasi nyingine nzuri ya kuburudika kwa mastori yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia 255 TZ, si ndio? Kwa hiyo cha msingi kabisa hakikisha una subscribe, lakini pia gusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube, upate nafasi nzuri ya kuutazama kwa mara ya kwanza kabisa, si ndio? Nimekumilikisha kuwa ni yakoko kabisa katika mwaka huu hapa 2021. Tunauliza kuhusiana na kulike na kucomment, ruksa kabisa, lakini pia kwenye issue ya kushare tumekuruhusu mwanangu, share kwa shikaji zako, yani ndugu jamaa, marafiki, ili pia na wao pia apate nafasi nzuri ya kuenjoy kile ambacho wao unakitazama na kukisikiliza kupitia KIM Media. Asante sana kwa timu nzima KIM Media. Asante pia kwa timu yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Mimi naitwa Otman Rogers, asante na karibu sana. Bana, mpaka sasa hivi story ni mingi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Mwijaku design fulani bado anaendelea kushikilia bango kwa Harmonize, kuona kama timu nzima ya WCB inaendelea kufanya husda kubwa sana na wivu, ambapo inapelekea kuhakikisha kwamba kufanya hii muziki wa Bongo Flava unakuwa ufiki mbali kinoma noma. Sasa hii imetokea baada ya Mwijaku kuandika ujumbe mrefu kupitia IG yake, na mambo akawa ni mengi sana pale ambapo ameandika ujumbe huu, na mwisho wa siku watu wakaona kama ujumbe huu unamhusu Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Vanny Boy. Ameandika kama hivi: wasanii wa Bongo Flava wakiacha husda na wivu kwenye industry yao watafanya mambo makubwa sana, pendaneni. Hiki ndicho ambacho amekiandika Mwijaku kupitia IG yake. Na kama unavyojua bana, kwa kipindi cha nyuma Mwijaku aliwahi kuzungumza na kusema kwamba WCB wanamuonea sana wivu mtu mzima Harmonize kwa mafanikio ambayo ameyapata. Ukiangalia kwamba Harmonize ni msanii ambaye ametoka katika lebo ya WCB, lakini pia amefanikiwa kumiliki lebo yake ya Konde Gang Music Worldwide, na mambo yakawa ni mazuri sana kwa upande wa Harmonize. Lakini sijajua nini ambacho kinafanya mtu mzima Mwijaku kuichukia timu ya WCB kutokana na kile ambacho kila siku anaendelea kukiandika, na mambo yamekuwa ni mengi sana. Harmonize anaonekana kwake ndo msanii bora sana, lakini pia Harmonize kwake inaonekana kwamba hakosei kwa chochote kile ambacho atakifanya, basi anaona ni sawa tu. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana baada ya kuandika ujumbe wake kusema kwamba wasanii wa Bongo Flava wakiacha husda na wivu kwenye industry yao watafanya mambo makubwa sana. Hiki ndicho ambacho amekiandika Mwijaku kupitia IG yake kuonyesha kwamba kile ambacho labda wanakifanya WCB yanaona kama design fulani hivi kama wanakosea. Lakini mambo yakawa ni mengi pale ambapo inaonekana kabisa Mwijaku kwa namna moja ama nyingine, lakini anajaribu sana kurudi katika timu ya WCB ama kuwa shabiki wa WCB, lakini anashindwa kwa kile ambacho labda alikitengeneza kwa siku za nyuma. Lakini pia nikukumbushe kwamba kitu ambacho kinasababisha mpaka kumfanya Mwijaku labda akashindwa kurudi kwenye timu ya WCB ni kutokana na kile ambacho anakizungumza kila siku kupitia mitandao ya kijamii, hasa kusema sana Diamond Platnumz kumsema na nini na nini. Na nikukumbushe kwamba aliwahi kumsema kwamba Diamond Platnumz ni mshirikina kwa kile ambacho kimetokea.
katika uwanja wa Uhuru tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 mwaka huu, baada ya kudondoka msanii wa WCB namzungumzia Vanny Boy. Alizungumza mengi sana, lakini pia baada ya hapo tulimwona kabisa mtu mzima Mwijaku alitamani sana kurudi katika rebo ya WCB pale ambapo aliposti profile picha ya Mama Dangote kupitia Instagram page yake, na mwisho wa siku mambo akawa ni mengi, alafu mwisho wa siku pale akaitoa ile profile picha. Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Hakikisha umesubscribe pia umelike na kucomment kupitia KIM Media, kwa sababu tumekupa nafasi nyingine nzuri ya kuenjoy burudani nzuri kabisa katika mwaka huu hapa 2021. Alafu mambo yakawa ni mazuri kinoma noma, si ndio? Hakikisha unashare kile ambacho unakitazama kwa shikaji zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki, lakini pia usisahau kulike na kucomment kupitia KIM Media kwa sababu tumekumilikisha kuwa ni ya kwako kabisa. Asante sana kwa timu nzima ya KIM Media. Hakikisha mchongo umekaa vizuri kabisa. Mimi naitwa Otman Rogers. Asante kwa time yako nzuri na ya kipekee. Asante na kwa heri kwa sasa.